Simba imeingia klabu bingwa. Lakini nani, msinipige sasa, mbona mnanifinya?
Mbaruti huyu. Wewe nakulinda mimi, nakulinda mimi kwa na wewe.
Basi. Ngoja waandishi wa habari, naongeeni ukweli.
Ongea. Pole lakini.
Chama ni mchezaji, Enonga ni beki, Kanuti ni mchezaji.
Ndio kweli. Mbona tetemeka?
Cheza leo. Sasa bora
Ona anaogopa mashine inaondoka.
Lakini kinachoniumiza mimi, Simba kwani napiga goli 6? Yeye amepitia wapi?
Hapo sasa. Hapo.
Yeye amepitia wapi? Hawa wachezaji wa Botswana watakuwa wamelala magesti. Wamebovu, wamelegea legea miguu
Hawa.
sasa watalalaje guest wakati nyewe ndio mmewapeleka Afrika wamefanya mazoezi.
tu. Wamesababisha Simba apite pite. Mimi ngoja subiri.
Mbona hamjawapokea?
Mimi Mwarabu niliyompiga goli 4. Angecheza na Simba, Simba ilivyocheza kama imelegea legea. Mimi Simba angepigwa hata goli 7.
Ndio.
Huo ni ukweli ndugu mwandishi wa habari.
Yule ndugu zangu, mimi napenda kumwambia kitu kimoja. Yule alikuwa sio Mwarabu, japo tu ni mtu wa Pemba tu pale, akaja kutembelea ndugu zetu wakina Mbaruti hawa ndio wamekuja. Sasa bahati mbaya wanamfananisha Chama na Mbaruti. Bwana, tunakuomba usipende kutuahidi uongo, uache kabisa, sababu ipo siku mimi siku zote huwa ni mlinzi wako, lakini kuna siku mimi nitakuchoka.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri. Mimi naongeeni ukweli. Kwa kikosi cha Simba na Yanga nilivyoviona, Yanga nimeiona vizuri tu na kasoro yake naiona. Na Simba nimeiona vizuri na kasoro yake nimeiona.
Ehe, kasoro gani? Taja kasoro pia.
Itaje kasoro kwa
Yanga kasoro yake ni kujipanga vizuri kwenye kalenda. Simba kasoro yake ni moja, apigi mpira vizuri. Naweka hadi Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa nikalileta hapa, mnimwagie asidi na serikali ya
Bwana, ahadi ya mchana ya kuja mayai visa wameitimiza.
Nilikuwa naomba shabiki wa Simba msinipige mayai visa, mnipige mayai safi.
Kapiga magoti. Sisi hatuamini maneno Mungu.
Mnipige mayai safi. Hamna, unajua hizi ni mipira, msinifanyie hivyo.
Sisi ndugu zangu, ngoja nikwambie.
Naomba mnipige hata makofi basi yaishi.
Ngoja na mimi nipige bwana. Wewe sijawahi kumpiga. Umesikia bwana?
Kapu la magoli limejaa, umeridhika?
Mimi Kapu la magoli limejaa na tumelizika, limeingia milioni 30, limeingia magoli 6. Ila mimi nataka niseme kitu kimoja tu, niwaambie hawa mashabiki. Unajua kuna mashabiki wawili ambao wanaichafua Simba.
Ndio.
Huyu anajiita Shetani, kuna yule anaitwa Mchome. Yule Mchome ambaye anavaa jezi ya Simba lakini anaichafua Simba. Yule ni Yanga, shabiki wa Yanga, tunajua kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Yanga lakini anaichafua Simba.
Yule ni
Huyu ni shabiki wa Yanga na anaichafua Simba lakini amevaa jezi ya Yanga. Tunajua huyu kama ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo tunaambia hii Simba itaendelea kuwaadabisha kwa haya masuala wanaendelea kufanyisha. Mchome juzi ameongea akasema Simba tunatamani Yanga waje wacheze hii mechi leo. Sasa tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa na sisi ni wakali wa hii michuano. Sisi ndio mabingwa wa kwenda robo finali. Walituita mwaka robo. Kwa sababu gani? Wametuita mwaka robo, ina maana sisi ndio wazee wa kwenda robo finali. Ina maana kwetu robo finali sisi kwetu ilikuwa ni ya kawaida. Sasa nishangaa Mchome anakuja analopoka upumbavu, anasema eti kwamba tuchukue Yanga watuchezee mechi yetu. Sasa Simba imecheza mechi yao wenyewe na wamepiga goli 6. Tumemtia mama hasara milioni 30 na leo tuna msiba sisi. Inaniuma sana. Ajabu tuna msiba lakini tumechukua milioni 30. Tunashukuru timu yetu inasonga mbele.
Basi Tanzania ni nchi pekee iliyoingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali. Inaashiria soka la Tanzania imekuwa.
Soka la Tanzania limekuwa kiasi kikubwa sana, na hii yote tuipongeze Simba. Tusema hivi kwamba tuipongeze Simba kwa sababu Simba ndio imeanza kuonyesha njia ya kwenda kwenye hizi hatua. Wenzetu baada ya kuonja ladha wakaona kuna sukari ndio na hao wamekuja kwa spidi yote, lakini kwamba kwa soka la Tanzania limekuwa, lakini cha kuishukuru kikubwa zaidi ni Simba Sports Club.
Wakazimia.
Huwezi kushukuru Simba, huwezi kusifia Simba bila kumtaja Mohamed Dewji. Nasemaji alishawahi kusema wa kumsifia nyakati hizi ni Mohamed Dewji ambaye juzi ametoka kusema kwamba ameinunua Simba.
Yeah. No.
Sasa nyie mna mashaka au tuache tuendelee kuinunua?
Sahihi kabisa. Sisi tuna mashaka gani?
Kwa hiyo si bwana, hataki kuzungumzia sana. Yaani yeye alijua tuna mechi ngumu na akatuletea ile hoja. Ile hoja tuliweka pembeni kwanza, kwa sababu tulikuwa na kibarua kigumu leo. Sasa ile hoja yake baada ya kumaliza kibarua leo tumeenda kuifanyia kazi.
Na hata kama kainunua, sisi tunakula burudani.
Dr. Mo Mibaya yupo, njoo bana.
Burudani tunazibana mambo kama hivi raha burudani.
Hata akichukua yote, sisi tunataka burudani, ila kikubwa zaidi
Dr. Mo.
Sasa sisi tuna pressure gani?
tunaangalia ushindi wa leo tuliokuwa nao, basi yeye aendelee kuongea.
Ndio. Ila kuna waandishi walikuwa wanataka kututoa mchezoni. Maneno yale aliongea Mo, kuna waandishi wakataka tutoe mchezoni ili mradi tu tusifike hii hatua. Lakini mashabiki tulilijua hilo. Tumepambana leo, tumejitahidi kwa kila hali, timu yetu imeonyesha hali kubwa na kweli ilikuwa inatamani mchezo wa robo finali. Tumeenda alhamdulillah. Mambo mengine tunawaachia wachezaji waendelee na timu inapoendelea huko mbele safari na mechi zinazokuja mbele. Ndio, asante sana.